Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Norbypol TV, na leo nimekuletea sababu 7 zinazopelekea mahusiano mengi kuvunjika. Sababu 7 zinazopelekea mahusiano mengi kuvunjika. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi ni kuombe uguse button na subscribe hapo chini na alama kingine inajitokeza ili kuweza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Sababu hizi nimezipanga kuanzia sababu ya 7 kwenda sababu ya kwanza ambayo ni asilimia kubwa sana ya mahusiano mengi leo kuvunjika. Kwa hiyo nitaanza sababu ya chini kwenda sababu ya juu. Na sababu ya 7 ambayo mahusiano mengi inapelekea mahusiano mengi kuvunjika ni nguvu ya maamuzi. Katika mahusiano kama patakuwa na nguvu ya maamuzi, yani mmoja wenu kati ya hao wapenzi ndio anayeamua kila kitu, basi kuna asilimia kubwa sana ya mahusiano hayo kuvunjika, kwa sababu kuna mmoja atakuwa anaishi kama mtumwa. Yaani huyu mmoja akisema ndio, mwenzake hatakiwi kusema hapana. Kila kitu ni kitu cha kukubali tu. Na kama akiamua labda leo tunakula chakula gani, huyu mwingine hana cha kupinga, kwa sababu huyu ndio mwenye maamuzi makubwa. Mahusiano ya staili hii hayana muda mrefu, lazima yatavunjika. Na wewe kama upo katika mahusiano ambayo mmoja wenu ndio mwamuzi mkuu, basi tambua kwamba hayana muda mrefu ya mahusiano, lazima yatavunjika. Kwa hiyo ni vyema mkaishi katika mahusiano ambayo kuna power of balance, wote mnatoa maamuzi ambayo mtakubaliana. Na sababu ya 6, kuvunja ahadi mara kwa mara. Katika mahusiano pakiwa na uvunjaji wa ahadi mara kwa mara, yani mmoja wenu anaweza kuahidi kitu alafu asikutekelezee, basi kuna asilimia kubwa sana ya hayo mahusiano kuvunjika. Promise tunasema ni kawaida katika mahusiano, lakini zisiwe ambazo zinavunjika mara kwa mara. Inaweza ikavunjika mara moja kwa sababu ya vitu ambavyo vimeingiliana hapa na pale, lakini zikiwa ni mara kwa mara, kwamba unavunja ahadi, ulimwahidi labda mtakutana sehemu fulani, hamkukutana, ulimwahidi utampelekea jambo fulani, haukumpelekea. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kuvunja tu zile ahadi. Lazima mwenzi wako au mpenzi wako atakuchoka. Mwisho wa siku lazima mahusiano yatavunjika. Yatavunjika vipi sasa? Lazima atampata mtu ambaye atamwahidi jambo fulani na atamtekelezea, na hapo ndipo mahusiano yatakapovunjika. Kwa hiyo ni vyema uwe mtu ambaye ukiahidi jambo litekeleze. Usiwe mtu ambaye unaahidi jambo lakini haulitekelezi. Na usipende kuahidi jambo ukiwa katika hali ya furaha. Mara nyingi ahidi jambo ukiwa katika hali ya kawaida kabisa, kwa sababu pale unapoahidi ukiwa katika furaha, kilichokufanya utoe ahadi ni furaha yako, lakini sio hali ya kawaida. Kwa usipende kuvunja ahadi mara kwa mara. Ni sababu kubwa sana inapelekea mahusiano mengi kuvunjika. Na sababu ya 5, kushindwa kutoa shukrani. Neno shukrani ni dogo sana, lakini watu wengi hawalichukulii kwa uzito. Lakini ukisema asante kwa kidogo ulichopewa na mpenzi wako, unaweza kupelekea mahusiano yako kudumu sana. Lakini watu wengi wanaona kutoa shukrani ni kama vile kujishusha au kuona kama haina maana, lakini ni neno moja zuri na linafanya mahusiano yenu yaendelee kukua kila siku itopo leo. Kwa hiyo kama hauna tabia ya kutoa shukrani leo hii, jaribu kuwa na mtu kutoa shukrani. Chochote unachopewa na mpenzi wako, jaribu kutoa shukrani. Utafanya mahusiano yenu yaendelee kukua kila siku. Lakini kama hakuna tabia ya kutoa shukrani katika mahusiano yenu, kuna asilimia kubwa sana ya mahusiano yenu kuvunjika na taratibu yataanza kuvunjika. Na sababu ya 4 ni umimi. Umimi ni ile hali ya kila mtu kujiona yeye ndio yeye. Yaani katika mahusiano me na ke, kila mtu anajiona yeye ndio yeye, kwamba hamtafuti mwenzake akiamini kwamba yeye ndio ataanza kumtafuta. Sasa hii ni mbaya. Ikitokea mmoja, mtu yoyote mwingine ameingia katikati, kati ya me na ke amekaa katikati na akamtafuta mmoja wapo, akiwa kila siku anamtafuta yule, lazima huyu mmoja atasaulika, kwa sababu kuna mtu ambaye anamtafuta kila siku. Hii ni kwa sababu ya umimi. Kwa hiyo umimi unaweza ukapelekea mahusiano kuvunjika kwa urahisi sana, ikitokea mmoja atampata mtu ambaye anamtafuta kila siku. Kwa hiyo usiwe na tabia ya umimi katika mahusiano. Ni sababu kubwa ambayo inapelekea mahusiano mengi kuvunjika kwa sababu ya umimi. Kila mtu anajiona yeye ndio yeye, wanasema kujimwambafai, yani mimi ndio mimi, hakuna mtu mwingine kama mimi. Kwa hiyo umimi sio jambo zuri katika hali ya mahusiano. Ni vyema mkawa katika hali ya kawaida, mtafute mwenzako, kutafuta sawa, mjibu kwa wote mwe mnatafutana, lakini sio mmoja ndio awe mtumwa kumtafuta mwenzake. Na sababu ya tatu, kushindwa kuomba msamaha. Neno msamaha ni dogo, lakini pia lina maana kubwa sana katika mahusiano. Umekosea, Omba msamaha, jishushe, usiwe mtu wa kusema kwamba siwezi kuomba msamaha hata kama nini. No, jishushe, omba msamaha ili maisha mengine yaendelee. Jali mahusiano yenu kuliko kugombana. Ukijali mahusiano, naamini neno msamaha kwako ni dogo sana. Lazima utasema samahani na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo jaribu kuwa mtu wa kuomba msamaha kila siku itapo leo. Na sababu ya pili, kukumbuka mambo ya nyuma mara kwa mara. Ukiwa katika mahusiano alafu ni mtu ambaye unakumbuka mambo ya nyuma mara kwa mara, kwamba labda mligombana na mpenzi wako wa muda mrefu au ulisalitiwa nyuma huko kabla ya kukutana na mpenzi wako mpya, hii itakupelekea mahusiano yako kuvunjika mapema sana, kwa sababu ukiwa ni mtu wa kukumbuka vitu vya nyuma hautaweza kuendelea mbele, utabakia hapo hapo ulipo. Kwa hiyo utashindwa kufanya mambo ya mbele, lakini utagandia hapo hapo ulipo. Kwa hiyo ni vema ukasahau yaliyopita ukaganga yajayo. Kwa hiyo kama upo katika mahusiano alafu unakumbuka mambo ya nyuma, mara nyingi kuna asilimia kubwa sana ya hayo mahusiano kuvunjika, kwa sababu hautoweza kuendelea mbele. Kuna vitu vitakuwa vinakukwaza moyoni, utakuwa kila siku unakumbuka yale mambo, huna furaha katika mahusiano, mwisho wa siku mahusiano yanavunjika. Na sababu ya kwanza na ya mwisho ambayo ni kubwa sana ni wivu uliozidi. Sawa? Katika mahusiano ukiwa na wivu uliozidi lazima mahusiano yatavunjika. Kuwa na wivu si tatizo, lakini ule wivu uliozidi unapelekea mahusiano mengi kuvunjika. Tunaona leo hii watu wanauana kwa sababu ya wivu. Watu wanafanya mambo makubwa kutokana na wivu. Kwa hiyo ukiwa na wivu uliopitiliza, wivu uliozidi, kuna asilimia kubwa sana ya mahusiano yenu kuvunjika. Ni vyema ukawa na wivu wa standard, usio wivu uliopitiliza, utapelekea mahusiano yenu kuvunjika. Hizi ni sababu 7 ambazo nimekuletea zinazopelekea mahusiano mengi kuvunjika. Kwa hiyo nikuombe like video hii na ucomment wewe unaona sababu ipi ambayo inapelekea mahusiano mengi kuvunjika. Nami nitakufuatilia na tutajifunza kwa pamoja. Asante.